Watu wengi sana wanapeleka maombi, hawapeleki mioyo yao. Leo sizungumzii juu ya kuomba kwako, ninazungumzia juu ya moyo wako kukupeleka kwa Mungu na ukajikuta unaomba. Moyo wako unakupeleka kwa sababu kuna kitu unataka kuzungumza na Mungu. Sio mdomo umepeleka moyo, moyo umepeleka mdomo. Jifunze kuupeleka moyo wako. Unapoanza ndani yako unasikia mahangaiko juu ya kesho yako, kukosa utulivu kwa ajili ya kesho yako, juu ya msimu mpya unaokuja, juu ya mahali ulipoingia au unapotakiwa kuingia. Ukishaona ndani yako kunakuwa na mahangaiko, maana yake Mungu anahitaji moyo wako. Usianze kukemea, peleka moyo wako kwa Mungu. Wengi wanapeleka maombi yao bila mioyo yao, na Mungu anapotaka kujibu anakuta mioyo iko mbali, kwa sababu Mungu anataka moyo wako. Anaposema mkikubali na kutii, anazungumza juu ya moyo wako. Anaposema subirini mvikwe uwezo utokao juu, hazungumzii mwili huu wa nje, anazungumzia ule mwili wa ndani ambako moyo unakaa. Kwa hiyo wale mitume kwa jinsi ya nje walipojazwa Roho Mtakatifu walikuwa na nguo zile zile walizokuwa wamevaa kabla hawajajazwa Roho Mtakatifu. Lakini katika ulimwengu wa roho wachawi wote walijua ya kwamba hawa jamaa wamevikwa kitu kipya. Wote wanao uwezo wa kuangalia katika ulimwengu wa roho walijua kuna kitu kimewatokea hawa jamaa. Wa mavazi yao walio nayo hawakuwa nayo, ni mavazi mapya kabisa, hatujawahi kuona tangu dunia ingie. Shetani wanajadiliana, mmeona hawa jamaa, mmeona hawa jamaa, walikuwa wanaimba tu, walikuwa wanaimba tu, wanaimba tu, wanaimba tu, wako hapo. Ghafla tunaona wanavikwa mavazi, wanavikwa mavazi, wanavikwa mavazi. Katika ulimwengu wa roho shetani alikuwa anaona, watu walikuwa hawaoni.